Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa mchungaji wangu wa ushirika wa kanisa hili, maana aliweza kusema hata kama ni mchungaji aliweza kusema kwamba hakuna nafasi, kuna semina nyingine, lakini mchungaji akasema nafasi ipo, semina hii mje mfanyie hapa. Kwa hiyo mchungaji, nakushukuru sana. Lakini pia nimshukuru mgeni rasmi baba yangu Mchungaji Mwahalende kwa kufika katika kuahirisha semina hii. Nikushukuru sana, Mungu akubariki. Naona watu wanashangaa kwa nini nimelitamka hilo jina, ni mzee wangu namfahamu sana. Nikushukuru sana. Lakini pia ninaomba unifikishie salamu kwa askofu wa kanisa hili la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, pamoja na shughuli zake nyingi sana, lakini bado akasema naomba ukaniwakilishe. Ninaomba kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu nimfikishie salamu, ninamshukuru sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni diwani wa kata hii ya Iyunga. Nimefurahi sana kuwepo kuungana nasi, lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipo washukuru FUAVITA pamoja na kamati nzima ya Moravian kwa hiki kitendo mlichokifanya. Mungu ndo anayejua, Mungu ndo atakayewalipa. Kwa wale lugha za mitaani wanasema hapa mmetupiga na kitu kizito. Ninawashukuru sana kwa semina hii nzito. Mzee wangu hapo Mwahalende ameshaongea mengi, sio vizuri sana nikaongea nikaharibu ladha, lakini nitaka niseme vitu viwili katika risala zenu hapo. Nimeona mmeongelea mikopo, mmeongelea mitaji, lakini pia wamesisitiza kwamba inapotokea mitaji huwa mnapata changamoto kubwa sana kupata ile mitaji, kwa sababu mtu wa kufuatilia anakuwa hayupo. Mimi nasema kwa kuwa sasa hivi serikali hatujafungua mikopo kwa maana ya sisi hapa Mbeya mjini, imefunguliwa Dodoma na Dar es Salaam. Lakini mzee wangu Mwahalende, mimi niombe kuungana na wewe pale endapo mikopo itakapofunguliwa, basi na mimi nitakuwa miongoni mwenu kuwasaidia ndugu zetu hawa, na mimi nitakuwa sauti yao kwenda kuwasemea pale halmashauri, ili wasiwe tena ombaomba, wawe na shughuli zao za kujitafutia kipato, za kujikwamua katika maisha. Kwenye hili nimeliona upande wangu mimi, upande wa serikali nilichukue, lakini pia nitafikisha na kwa viongozi wengine ambao wako juu yangu mimi, nitawafikishia wajue kwamba tuna watu ambao wahitaji, hususani wapo katika kata ya Iyunga, lakini na wale ambao mmetoka kule Ilembula, sisi tuna mkono mrefu, tutawasiliana pia na ndugu zetu wa kule Ilembula, kwa sababu Tanzania ni moja na sisi wote ni wamoja na tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo muwe na imani kwamba kuwepo kwangu mimi hapa muone kama vile niko Ilembula. Na kwa bahati nzuri mimi mzururaji sana, huwa nakuja kuja sana huko kwenu kwa Ilembula. Kwa hiyo hata siku nyingine nikifika, basi nitasema naomba niwasalimie wale wapendwa wangu ambao walikuja kututembelea hapa Mbeya. Niwashukuru sana tena sana, lakini niwashukuru wakufunzi kwa mafunzo haya mazuri ambayo mmepata kuwafundisha hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Nikushukuru sana ndugu yangu hapa mkurugenzi kutoka Dar es Salaam na timu yako yote kwa kuja kufanya hii kazi ya Bwana.
Mnawezekana mmeona ni kazi ya bure, lakini Mungu hatawaacha. Mungu yeye ndo anayejua na Mungu yeye ndo atakayewalipa kwa kazi hii ngumu ambayo mmekuja kuwatendea haki ndugu zetu hawa wenye mahitaji maalum. Mchungaji, mimi nikushukuru sana kwa nafasi hii. Mchungaji wangu wa kanisa hili nikushukuru sana. Sio mara ya kwanza mchungaji huwa haniachi mbali, mara nyingi huwa tunakuwa pamoja, sio kwa sababu ya hili tu, tuko karibu sana na mchungaji, na niombe sio kwa hili tu, bado kama kuna mambo mengine ambayo mnaona yanahusu serikali, basi mimi niko kwa ajili ya kuwatumikia na niko tayari kunituma, mnitume wakati wowote. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni.
Nashukuru sana.